Na mtazamaji, huku kesho ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2024, vijana wa Gen Z wameweza kutoa ratiba mpya ya maandamano yao ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa baada ya ushirikiano mkubwa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto kushuhudiwa kipindi ambapo vijana wa Gen Z waliweza kuwa mstari wa mbele kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi vijana wa Gen Z wakiamini ya kwamba katika mipango yao ya maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye ambaye aliweza kuharibu maandamano yake, kuharibu maandamano ya vijana wa Gen Z. Hivyo basi vijana wa Gen Z wapo na kauli moja hivi sasa ni ya kwamba Ruto Raila must go. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa nikuombe na nikushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe kwa channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe. Naam, mtazamaji, katika maandamano ya nane nane hayakuweza kwenda jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kutarajia, huku maandamano hayo yakionekana kukosa nguvu na hayakuweza kufanikiwa jinsi ambavyo waliweza kupanga. Ila kwa pendekezo jipya ambalo limeweza kutolewa kwa maandamano ya siku ya kesho, huenda ikawa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani iliweza kubainika kwamba huenda maafisa wa majeshi wakaweza kuchukua nafasi ya kuongoza taifa hili la Kenya, wakiamini ya kwamba maandamano ya siku baada ya siku ni lazima uongozi wa serikali Kenya Kwanza upo na shida kubwa. Hivyo basi umeweza kushindwa kuongoza katika taifa hili la Kenya katika njia sahihi. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa maandamano yanayozidi kupangwa na vijana wa Gen Z kufanyika siku ya kesho? Na ikumbukwe kwamba hivi sasa Mheshimiwa Rais William Ruto yupo mbioni kukabiliana na upinzani wake wa kisiasa, ila anazidi kutumia nguvu kupita kiasi, jambo ambalo huenda likaweza kumsababisha kujipata pabaya. Fahamisha maoni yako ni yapi kwa maandamano hayo ya siku ya kesho.